Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana tena sana. Tulikuwepo hapa wiki iliyokwisha, tuliyazungumza mengi sana mimi na Sheikh Mwaipopo. Leo tena amerejea hapa na tuna mengi ambayo tunakuja kuyazungumza, hususani yale ya kitiba kwa njia za kiimani. Tunasema hizi ni huduma ambazo zimekuwa zikitolewa kwa njia ya kiimani kutibu maradhi mbalimbali. Wiki iliyokwisha tulizungumza kuhusiana na tarehe za kuzaliwa na maana zake, lakini pia tukagusia gusia yes, kwenye dalili kama una maradhi ya kisheitani au maradhi ya kurogwa. Basi leo tena pia tutaanzia hapo na kuendelea tena, kwa sababu wiki iliyokwisha hatukumaliza dalili zote. Mimi naitwa Malik Mansur, niko na Sheikh Mwaipopo, karibu sana.
Asante.
Naam, Sheikh, tuliishia kwenye dalili na leo tunaanzia hapo.
Ndio.
Basi tukukaribishe.
Leo tutaanzia hapo na kuelezea dalili za mtu aliyeathiriwa na uchawi na shetani wa kichawi.
Ndio. Basi sawa, karibu sana.
Asante, nakushukuru. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu unanitazama, uwe Muislamu uwe Mkristo, maradhi au shida hazina dini wala kabila.
Sawa sawa.
Kila mwanadamu ana shida zake na dhiki zake, lakini nataka wajue watu, shida zote zinazotufika ni kazi na utashi wa shetani, sio utashi wa Mungu.
Sure.
Mungu hawezi kutuleta duniani awe anatupa mitihani mibaya kama hiyo, kukwama kimaisha, kuwa na maradhi ya dhiki, kuwa na maradhi ya kimwili. Unaweza ukapata maradhi kweli kama sehemu ya mtihani, kama majaribu, kama alivyopata Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam. Lakini mtihani kama wa Ayubu, mwanadamu kama utamfika, anaweza akafika sehemu atakakufuru, kwa sababu katika mitume na hata binadamu toka dunia imeumbwa hajapatikana mtu aliyepata maradhi mazito kama Ayubu.
No.
Ayubu alikuwa bilionea. Ayubu alikuwa na wake, sio mke wake.
Alikuwa na wake.
Yes, Ayubu alikuwa na maisha safi, alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Lakini kafika Ayubu, watoto wote wakafa. Tena sio kifo cha kawaida. Shetani alikuja akawakuta watoto wake wanapata riziki, akasukuma ukuta ukawaangukia watoto wote wakafa.
Astaghfirullah. Da.
Alafu shetani alikuwa mwanaharamu, akajitokeza kwa Ayubu akamwambia Ayubu, nini umekaa tu hapa, Mungu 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 Mungu, kaua watoto wote wale, hana maana huyu Mungu. Ayubu akaambia hapana, yeye ndio aliyetoa, amechukua, ni haki yake.
Kama mtihani ule ulikuja.
Yes. Ambapo mtihani huo ungetufika mimi na wewe, na hapa kwa dini ya Mungu, watu wote tungeenda kwenye ushirikina.
Saizi zamani sana.
Tunasema kuna mkono wa mtu hapa, sio bure. Lakini Ayubu, na kisa hiki kiko ndani ya Qur'ani, hata ndani ya Biblia kiko hivi hivi, brother.
Sasa
Baada ya hapo Ayubu akaanza kupata maradhi na yeye mwenyewe.
akaanza kuugua.
Tena maradhi si ya mchezo, kuoza mwili si mchezo.
Alioza mwili mzima nao.
Yes. Akaugua yeye, alikuwa na wake, wake wote wakaishia mitini, kwa sababu wanawake hutupenda sana sisi wanaume. Kama hivyo wewe umeulamba, ukitoka hapo una mshahara mzuri, una gari yako ya kudrive na nyumba, basi mwanamke atakupenda, tunaona nimepata mume.
Ukiwa na hali nzuri. Ni kweli?
Lakini leo hii shehe wangu wewe, sona suruali vilaka, shati lije mgongo nje, ukimuita I love you nakwambia I love you nani? Nani anakutaka wewe? Kwa ndivyo ilivyokuwa hata wake wa zamani, hata mitume walikuwa na wake wenye mitihani, na Mungu atupe wake wema.
Amin inshallah.
Ikafika Ayubu, wake wote wakamkimbia, akabaki mke mmoja, mmoja tu. Ikafika Ayubu akaoza mwili wake wote ukaoza, kwa anatoa funza funza, lakini Ayubu aliendelea kumtaja Mungu. Shetani alizidi kumfuatilia Ayubu, anaambia bwana, nini bwana, nilikwambia huyu Mungu wako hana chochote.
Ona cha kufanya.
Yes, ukisoma Qur'ani surati Sad ndio inawakilisha maneno ya Ayubu. Surati Sad aya ya 40 na aya ya 41 mpaka 46. Ayubu alikuwa ametolewa kwenda kujisaidia toilet msalani na mkewe. Anarudi Ayubu tabani, akasema maneno haya Ayubu, wallahi Mungu aliyesikia. Ayubu akamwambia Mola wangu Mwenyezi Mungu anamwambia Ayubu, shetani amenitia uzia. Ayubu anakubali kuwa shetani kamtia uzia. Wewe na mimi, kwa nini shetani asitutie uzia? Kama Ayubu nabii wa Mungu anasema ndani ya Qur'ani surati Sadi, Mungu we, shetani amenitia uzia na kuomba e Mola wangu uniondoshee maradhi haya. Sasa Ayubu anarudi kwa Mungu, anasema na Mungu, sasa tabani nimekwama Mungu, sina cha kufanya.
Naam.
Kama vile Musa alivyokuwa anatoka Misri ameua, anakimbilia Madian kwa mzee Ayubu, kwa mzee Shwaibu. Musa alayhi salatu wasallam alikaa chini ya mti amekwama, anakotoka anakujua, anakokwenda hakujui, anakotoka anatafutwa, Atiwe mikononi, anakokwenda ndio nusura yake. Musa alikaa chini ya mti akamwambia, Mola wangu, mimi ni mwenye kuhitaji kwa chochote sasa utakachonipa.
Naam.
Nahitaji sasa Mungu, nimekwama. Hii ndio mitihani iliyofika mitume. Mungu akaisikia dua ya Nabii Musa, watoto wa mzee Shuaibu wakaja kufungua lile shida ni kalo la maji. Musa alikuwa na nguvu, akainua jiwe, maji wakanywesha.
Okay.
Musa akachukuliwa na mzee Shuaibu, kaambia chunga chunga hapa wanyama wangu, utakupa binti wewe. Mahali ya Musa alikuwa ni kuchunga wanyama. Sasa Ayubu akamwambia Mungu, shetani amenitia uzia. Mungu akasikia dua yake, akamwambia Ayubu, uharakishe mguu hapo uliposimama, hapo hapo uharakishe, maji yatatoka. Ayubu akaharakisha mguu, maji yakatoka. Mungu akamwambia maji yao yaliyotoka yatakuwa baridi sana, baridi sana, kunywa wewe, koga wewe na jamaa zako wa karibu, na maji haya tumeyaweka mpaka kizazi na kizazi, iwe ibla kwao, watu wajue kwamba shetani ana mitihani. Bahati nzuri mimi nimefika hapo na nimeona kwa macho maji ya brother yako Omani, mji mmoja unaitwa Salala.
Silala.
Yeah, nimefika hapo na sehemu alipokuwa nakaa na imani yangu iliongezeka, kwa sababu unapotembea kuangalia miujiza ya mitume, nafsi yako inaongezeka kwamba imani inapanda, kwamba Mungu anao uwezo wa kufanya lolote na kuliondoa lolote kwangu. Na ndio wanawaambia hata baadhi ya watu waliokaa katika ushirikina kwamba shiriki katika vitu vibaya ambavyo Mwenyezi Mungu havitaki ni ushirikina.
Naam.
Fanyeni mambo yote, chezeni mambo yote, tuteleze kote tutakapoteleza, lakini ushirikina tuache, tujiegeshe kwa Mungu.
Sawa sawa.
Brother, Mungu akitaka kukupa utajiri hapo unakuwa tajiri.
Mara moja.
Mungu akitaka kufanya maskini utakuwa maskini.
Mara moja.
Mungu akitaka kukupa mke, mtoto wa waziri, mtoto wa rais, mtoto wa Bill Gates, mtoto wa Trump akaja kwako na akasema nataka unioe, na unawe, Mungu anaweza.
Mara moja.
Sasa watu tatizo imani hatuna, yakini hatuna. Tuna imani za kusali na kufunga Ramadhani inayokuja. Basi shekhe, hiyo ni imani tu, inatakiwa tuwe na yakini. Hata kwa wale tunaofanya shughuli za ruqya, ruqya na visomo vya dini vina masharti yake, na ndio maana kia Mungu watu wengi sana waponi, kwa sababu ni watu wale wale wanarudia, hawaponi.
Sana.
Kwa sababu gani? Wewe unayesoma ruqya, unaisoma Qur'ani, ni kweli unastahili kuisoma, ni msafi. Watu wasifikiri kila mtu anajua kusoma Qur'ani anaweza akasoma Qur'ani kamdhuru shetani.
Anaweza kufanya. Naam.
Unaposoma Qur'ani umetangaza vita we na shetani. Ni sawa na kusema usimame leo useme mimi nataka niasi serikali ya Tanzania. So umetangaza vita na Magufuli.
Ndio.
Utapambana naye? Unamweza kupambana na Magufuli? Ana majeshi ya nchi nzima, akitoa majeshi yake unaweza kukabiliana nayo? Na ndivyo ilivyo.
Lazima umejipanga sasa.
Wewe umejipanga na mtashambuliana. Kama kweli umejipanga kikamilifu atachemka, lakini kuchemka kwake ni shughuli. Sasa ndivyo ilivyokuwa na majini. Unaposema mimi nafanya ruqya, umetangaza vita na shetani. Unaposema mimi naombea watu dua, umetangaza vita brother na shetani. Lazima shetani atakukomandi na atakufuatilia. Kwa hiyo ili uweze kuepukana na hayo, kwanza uwe mcha Mungu. Mcha Mungu sio kusali tu. Waislamu wengi wanafikiri mcha Mungu ni kusali. Huwezi kuwa unasali huku unazini, unasali huku we mwizi, unasali we muongo, unasali mnafiki, umefuga madevu, una roho mbaya. Sasa inasaidia nini? Huu ni ukweli.
Ndevu zinapakwa mafuta tu.
Ndevu zinabadilishwa aina, rangi, roho yako mbaya. Wewe unafikiria kuua watu, unafikiria kuchukia watu, hupendi watu, kubagua watu, kuwapa majina mabaya watu. Yaani unaombea watu waende motoni, wakienda motoni watu wanafaidika nini?
Hapo sasa.
Unapata nini? Yaani unakuwa mtu ajabu ajabu tu, kutisha watu, ukitolewa salamu umenuna, wale hivi. Yaani wewe ni mtu ajabu ajabu. Haisaidii. Na Mungu amesema ndani ya Qur'an, Sura Bakara sura ya pili ya 177, watu wasome.
Ndio.
Mungu anasema msizani ni wema tu kuelekeza nyuso zenu mashariki na magharibi wakati wa kusali, sio wema. Mko mtu asifikiri kusali ni wema. Kusali ni amri. Ni amri ya Mungu, amesema lazima tusali, tukitaka tusitake, hata tuwe na maradhi, tumelala kitandani tutasali kwa inshallah. Unasali tu, unasali tu basi. Sasa kusali ni jambo la lazima.
Sawa sawa.
Sasa ni sharti tu umejipamba na mapambo ya kisuna, ndevu ni suna sawa, kofia kilemba ni suna, kanzu fupi na kadhalika, lakini matendo yako yaendane na yale mavazi uliyomuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salam. Naam.
Kwa hiyo kwanza usiwe mzinifu. Kuna watu wana uzinifu wa ujanja ujanja, yeye anaoa na kuacha tu. Huo ni uzinifu wa ujanja ujanja. Sasa ni nini maana yake? Si uhuni huo katika dini? Kwa Mungu anachukia kuacha.
Talaka ndio.
Sasa kuna watu kazi yao ni kuoa na kuacha, Ndio kazi yao, na wanasema wao wanamcha Mungu. Ukiwa Mungu ameruhusu kuacha, nani kakwambia bwana maneno ya kihuni? Unatapaswa uwe mtu mwenye subira, usali kwa wakati, ufunge suna za Mtume, usiwe mtu wa tamaa, usiwe mwizi, usiwe mnafiki, usiwe na maneno ya kiburi, umtegemee Mungu. Mtu akipona sema nimemponesha mimi, Mungu ndio kamponyesha. Alikopita mbona kupona? Katibiwa na watu wenye akili na elimu kuliko wewe, lakini kaja kwako mtu amepona. Uone wewe Mungu bado anakusimamia.
Naam.
Kwa hiyo masharti ya kufanya tiba hizi za kiimani ni hayo. Sisi lazima na usafi, si watu wasifikiri wa mwili tu, wa mwili na roho.
Lazima uwe msafi
Sasa tunataka kusema leo dalili za mtu aliyeathiriwa
na mashaitani.
au aliyeingiwa na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili. Anaweza kuwa mtu, anaweza kuwa na shetani wa kijini na asijitokeze. Watu wasifikiri kila jini anapanda. Kuna majini mengine hawapandi.
Kuna watu wengine ni kimya kimya.
Kinyemela.
Kinyemela.
Kinyemela tu shehe wangu. Yaani mfano, yani hapo shetani sasa unamkimbiza mtu kimwizi kimya kimya. Yaani mfano wewe wallahi unaweza ukaenda kwa shekhe anakufanyia kisomo, yule jini haingii kwa shekhe. Watu wajue, yule jini ukija kwa shekhe anaishia mlangoni anarudi nyumbani. Unafanyiwa kisomo, ukirudi nyumbani jini anakupokea, wao mke wangu unaye.
Do.
Migogoro inaanza ya maradhi tafulani. Kwa watu wajue, unaweza kuwa na tafulani za kimwili, za kimaradhi, za kindoa, unatamani kuacha au kuachwa na mambo mengine. Hii yote inatokana na shetani. Sheikh, haiwezekani mke umuoe wewe au aolewe mwanamke alafu kila wakati anataka aachwe, utafikiri aliolewa kwa nguvu, alilazimishwa kuoa.
Do.
Haiwezekani. Ndoa zote, maradhi yote, mambo yote ni shetani ndiye tunambebesha lawama, sio Mungu. Mungu hakuja kufarakanisha watu. Ndio ile min sharri waswasi lahnas alladhi yuwaswisu fi suduri nas ni yao.
Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati wan nas.
Unaona, na kuna watu ambao ni mashetani, yaani yeye ni mtu lakini shetani ndio huyo, wala msipate shida kumtafuta wanas.
Unasema min aljinnati wan nas, ndio hao miongoni mwa majini na watu, na wenyewe wana shari zao.
Na kuna watu ni kama shetani kabisa tabia zake, yaani akifika sehemu ni kero kama shetani. Anaweza akaja hapa Global akafitinisha watu wote ndani ya mwezi, watu mmepigana ngumi na Global imesambaratika. Yaani ana degree ya fitina tu, degree ya majungu.
Hatari huyo. Wewe ni hasidi.
Afai, na Mtume amesema alaaniwe mwenye kuamsha fitina iliyolala.
Hatari.
Sasa dalili ya kwanza ya mtu mwenye shetani na mwenye uchawi ni kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo.
Masikio, meno, mgongo.
Anakuwa yanauma sana. Kiuno kubana, kifua kinakuwa kinabana, nahisi kama mbeba mzigo. Na haya ninayosoma hapa mimi sikuandika vitabu hivi wala sikutengeneza mimi. Hivi ni vitabu vimeasisiwa na wanavyuoni wakubwa duniani wa tiba za kisuna.
Naam. Naam, naam.
Duniani, sio mimi. Namba tatu, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu.
Aise.
Moyo unakuwa unakwenda tu mbio bila sababu. Kushika moto mwili, hasa miguu, pamoja na ganzi na maumivu makali sana.
Miguu inakuwa inawaka moto.
Inawaka moto na maumivu makali sana.
Do.
Lakini bahati mbaya haya mambo brother, tunapoyasema baadhi ya watu wanayachukua na kweli mtu anaumwa, lakini anafanya mtu mzaha. Sasa mtu anafikiri atapona kwa njia ya simu tu bila vitendo. Yaani mtu yuko Mwanza, yuko Arusha, yuko wapi, yeye kazi yake kupiga simu tu. Sasa naambia bwana, wewe Tanzania ni nchi moja, mtu anatoka hapa anaenda India kufuata tiba. Wewe uko Arusha, Mwanza, unashindwa kuja kwetu Dar es Salaam ili upate huduma hii.
Njoo upate tena. Unaweza ukaja.
Sasa kuna wale watu wa Ulaya, wale ni haki yao, tuwasikilize na tuwasaidie. Kwa sababu kama Ulaya, Marekani, Uarabuni, nje ya nchi wako mbali. Na sasa hivi kuna corona, hawa tunawatumia huduma zetu kwa DHL. Akitaka mafuta haya na vitu vingine ambavyo viko vya kisuna kabisa, tunatuma kwa DHL na unamfikia na analipia yeye mwenyewe, ila sisi anatupa ile sadaka yetu ya hivi vitu tunavyomtumia.
Sasa.
Sasa kuna baadhi ya wengine wako Tanzania, yeye anataka kumsikia shehe, mimi naumwa hiki, na unamwambia mama ni kweli, au kaka ni kweli, au mdogo wangu ni kweli unaumwa, lakini ladha ya maumivu uje nikuone wewe uko Tanzania. Unamwona mtu anakuwa mnyonge, anataka kudanganya, umdanganye afurahi. Sasa tunaposema kuingiza uongo kwenye vitu kama hivi shekhe, inakuwa ni mbaya sana, kwa sababu mimi naamini akipona mtu mmoja au wawili, wale ndio watakuwa mabalozi wangu mimi na kunitetea huko waliko. Lakini umewapa huduma hii watu watatu wanne hawakupona, watabaki wanasema shehe mnafiki tu yule, Mungu tapeli tu yule. Kwa sababu mtu mwenye magonjwa yoyote ana hamu ya kupona.
Naam.
Unapomhakikishia anahitaji apone na one miujiza yake. Sasa naomba sana watu wa mikoani msipate shida mnaposoma, mnapotufuatilia kupitia Global Online TV, basi namba zetu za simu zinapita hapo chini. Wewe nipigie njoo. Nipigie njoo.
Lakini usitake kunani sana, niulize tu shehe uko wapi, mimi nikuelekeze. Utanipata vipi, nitakuelekeza. Watu wa nje ya nchi tutakutumieni huko huko.
Sasa
Na kuna visomo shehe ni lazima uvifanye usiku saa 8.
saa 8 usiku ili kuondoa matatizo ya kina nani.
Watu wasifikiri kila kitu. Saa 8 ndio wakati watu wametulia na hata watu wengi wanakufa usiku. Saa 8 malaika wa Mwenyezi Mungu hushuka chini katika ardhi. Na Mungu anauliza, wako wapi waja wangu wema wanaotaka kuniomba mimi niwasamehe? Ni muda mwafaka kabisa. Saa 8 usiku, usiku wa manane ndio usiku wenye miujiza mingi. Hata mapigano mengi hutokea sana usiku. Wezi wengi hufanya usiku, wachawi wengi huluka usiku, wacha Mungu wengi humlilia Mwenyezi Mungu usiku. Sasa kuna dua zingine lazima uamke usiku. Na wewe unayesoma ruqya hiyo unaijua kuisoma kisheria. Si kila anayejua kusoma Qur'an unaweza kumsomea mtu mwenye jini. Never. Mimi nakataa. Tiba ni taaluma maalumu na Qur'an kujua kuisoma na kujua dini ni taaluma lingine. Kuna mtu amespecialize na tiba tu.
Sasa
Tunaendelea. Dalili ya tano, mtu aliyeathiriwa na jini ni kusikia kizunguzungu. Dalili ya sita, kuumwa tumbo sana kina mama wakati wa hedhi, pamoja na kutoa damu nyingi au damu chache sana wakati wa period yake mtoto wa kike.
okay.
Hii ni dalili ya jini ashki, ndio mwenye mchezo huu.
Jini ashki.
Naam, dalili ya saba, kina mama kupata maumivu sana ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo la ndoa. Unamkuta mtoto wa kike unafanya naye tendo la ndoa la halali, ni mkeo, lakini unamkuta ametulia tu kama askari kwa kwenye foleni ya mstari wa kijeshi, hana mahangaiko yoyote. Mwenzangu, mbona utoe ushirikiano? Mimi nakulizisha wewe tu. Kwa hiyo nimekuwa mimi unilizisha mimi tu. Sasa haya ni matatizo shehe ya mashetani.
Wa shetani, hiyo ni jini ashki ile.
Wallahi Alafu yeye akilala usiku anaota anaingiliwa mtoto wa kike. Alafu baya jini huyu anaweza akaingia paka kaua nguvu zako wewe mwanaume za kiume, na akaharibu mipango yako yote, kila unachofanya kiendi.
Do.
Wallahi bilahi, ukifanya lolote aliendi. Sasa watu wasiojua, badala ya yeye kwenda kumtibu mtoto wa kike anajitibu yeye mwanaume. Kumbe anatibu tukio badala ya kutibu chanzo.
Okay.
Ehe. Sasa ni sawa na daktari kaja mgonjwa anakuambia nina homa, unampa dawa za malaria. Ala, si kila homa daktari ni malaria.
Ni kweli.
Lazima ufanye utafiti na homa, tatizo ya homa ni nini, chanzo cha homa? Sasa haya ni masala yanataka uchunguzi na utulivu ili umhudumie mtu.
Ndio.
Dalili ya nane, kutembea vitu mwilini, kutingishika bila sababu na kutetemeka pamoja na kulia bila sababu yoyote ya kimsingi.
Do.
Chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu yoyote. Ukimgusa mwanamke, nipe talaka. Mimi nitakuja kuondoka kwako na wewe nitakuja nikuache. Yaani kila siku ndio inakuwa wimbo wa taifa, nitakuacha niache, nitakuacha niache. Hii ndoa sio ndoa, ni ndoano. Ujue kwamba tayari jini au shetani ameshaingia au washirikina.
Kuna jambo.
Na siri ya mambo haya shekhe, kuna watu wataalamu kutumia watu majini kuwaloga watu.
Sasa.
Watu hawa wanaloa watoto wa mjini Dar es Salaam, wanasema kisokolo kwinyo, yani roho mbaya, yeye ana chuki tu binafsi. Na ndio maana kuna baadhi ya mikoa sitaki kuitaja, nimekwenda nimekuta ile mikoa wamebaki wazee tu basi. Nikauliza, huu mji hauna vijana? Sasa vijana wote wako mjini Dar es Salaam, wako Arusha, wako Mwanza, wanapata pesa kila watakuja kujenga hapa. Nikachunguza, kumbe ni uchawi tu mtupu. Akija kuwekeza mtu kwa hoteli analogwa, akija kufanya hivi mtu amelogwa, yani chochote akivaa mtu kalogwa. Sasa nikauliza, mji mtaishije kama mnaishi wachawi watupu? Kwa uchawi siri yake ni roho mbaya na husuda na hasadi na choyo iliyopindukia kupita mipaka.
I say.
Kwamba unapenda kuona watu wanaathirika badala watu wanapata neema. Mimi ukipata we neema kidogo nachukia. Ukipata sitaki, nataka nikuone unalalamika matatizo tu.
Utake apate
Basi mimi naona raha mstarehe. Kwa hiyo wachawi wako na uchawi uko. Sehemu ya kujilinda ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
peke yake.
Basi na huduma yetu hatubagui, awe Mkristo, awe Muislamu, awe mpagani, awe nje ya nchi. Madam namba zetu zinapita hapo katika online yetu ya Global Online TV, tutakusaidia wewe, piga wakati wote. Kama uko nje tumia WhatsApp, kupiga kwa WhatsApp tutaongea vizuri, mimi sizimi data.
Sawa. Tuna Ostadh Mwaipopo leo tunazungumza naye kuhusiana na tiba kwa njia ya kiimani kama tunavyosema na kama tulivyofanya wiki iliyokwisha, na hapa tunazungumza dalili za kwamba unajuaje kwamba wewe una maradhi yaliyotokana na usheitani.
Amezitaja baadhi ya dalili hapa ambazo kama ulivyosikia, lakini tunaendelea tena kuangalia dalili moja baada ya nyingine ili tuweze kuona ni kwa namna gani pia tiba hizi zinaweza ukazipata kutoka kwa Ustadh Mwaipopo. Ustadh, tuendelee na dalili zilizobaki.
Nakushukuru kaka. Dalili nyingine ni maneno machafu kwa mwenzi wako, na punde tu unajuta. Ya unamjibu mmeo, baadaye unajuta, kwani nimemjibu mume wangu hivi?
Hapo hapo unamjibu vibaya. Kwani nimjibu? Okay.
Kwani nimemjibu hivi mke wangu?
Ile sio kawaida ile.
Sio kawaida. Ni shetani anafanya kazi yake. Kufunga hedhi bila ujauzito, mtoto wa kike haoni siku zake na ujauzito hana, anaanza kwamba nina mimba mume wangu, kumbe huna mimba. Wewe una shetani wa kijini au una uchawi, una sihiri ndani ya tumbo, au kusikia vitu vinatembea kabisa kabisa ndani ya tumbo.
Do.
Wakati mwingine tumbo linafula. Hii ni dalili ya mtu wa jini. Dalili nyingine ya 14, kuota ujauzito. Unazaa, unanyonyesha, unabeba watoto. Umeona hiyo? Dalili nyingine, kujaa tumbo mfano ujauzito na wala huna ujauzito. Dalili nyingine, kuyeyuka mimba na kuharibika na bila kujua mimba hii imetoka wapi. Unaota ndoto ya kutisha, mtu anabonyeza bonyeza tumbo lako, unaamka asubuhi ujauzito unatoka. Kuvurugiwa mipango ya kuoa au kuolewa. Yaani wewe ukipanga kuoa huowi, kila ukipanga huowi. Wachumba wakija mtoto wa kike wanaondoka tu, wanakuacha hivyo hivyo. Na ukiangalia kwenye kioo ni mzuri, ukiangalia mvulana ni handsome, ukiangalia mtoto wa kike mrembo, mzuri, tabia nzuri, lakini huolewi. Kila mwanaume akija anakuacha, unabaki unachezea, wengine mpaka anaamua kuwa viangudoa. Na mwingine anaota kabisa anaingiliwa kinyume na maumbile.
Na.
Awe mwanaume. Aliwahi kuja bwana mmoja Arusha, Mungu ni shahidi, baba pande la mtu anaambia, shehe, mimi nimelala sehemu zote imeshindikana. Mimi kila nikilala kuna mtu anakuja usiku ananilawiti. Tena niingilia ananishambulia vizuri kabisa na niko hali mbaya. Na ni mtu kimwangalia pande la baba, na Mungu atulinde.
Astaghfirullah.
Na mtu atakataa hajamfika, Mungu tu atulinde. Nimekutana na mama mmoja Morogoro, mume wake alikuwa anasoma MUM University. Ana graduate pale. Huyu mama anasema yeye hajawahi kuzini nje ya ndoa, lakini yeye ana ukimwi, mtoto wake hana na mume hana. Nilivyomgusa na haya mafuta yule mama kumbe na jini mahaba, jini akapanda akasema mimi nilitumwa, huyu mwanamke alikataa kuolewa na mtu fulani akanituma je nimshughulikie, nimemletea ukimwi. Sizungumzii ukimwi wa hospitali huu tunauzini watu wazinifu, mnisikilize. Nazungumzia ukimwi wa kishirikina. Sababu wazinifu wasipate sababu wakaanza share, kumbe nitakuja unipe mafuta nitapona. Usije ukapoteza maisha, kula dawa. Na wafariji si wacheki au ni maradhi tu, wala msiamanike.
Ndio.
Hata mimi anaweza kanipata, hata wewe, hata yule, ni sehemu ya mtihani.
Nataka. Na anakuja kwa njia nyingi pia.
Usimcheke mtu matatizo. Kwa njia nyingi shehe wangu. Na mkubali kwamba kuna maradhi yanakuja kwa kadari ya Mungu tu, msiamanike. Lakini nazungumzia ukimwi wa jini, sukari ya kishirikina, presha ya kishirikina.
Wa kishirikina. Naam.
Tumetembea sehemu nyingi, haya yote tunazungumza kwa uzoefu.
Sawa sawa.
Dalili nyingine, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara kujirudia, kulikuwa mipango ya kuoa ama kuolewa, kuwa na hamu sana na tendo la ndoa unapokuwa nje na mke wako. Ukifika tu nyumbani wala huna hamu ya tendo la ndoa. Unamwona mke wako anakuona kama umekuja na ndoo ya kinyesi.
Do.
Mke wangu chakula kwambia kachukue kabatini kule. Mke wangu wewe bwana mimi niache nipumzike bwana, nishachoka mimi kila ukija
Mbona kelele sana wewe baba?
mbona na kelele mume wako ana kelele? Mume ana kelele kwa mke?
Hivi umeshafika hivi?
Tulishakuzoea wewe unagubu sana. Mwanaume gani wewe? Mwanaume mwenyewe umebaki suruali tu.
Yaani bora ungelala huko huko.
Ungelala huko kwa nikapumzika. Wala sikukumbuki wala nini. Haya maneno yapo kwenye majumba shehe wangu, na watu wanaathirika na shetani.
Ni hatari. Ni hatari.
Kwa mimi niwaambie kwamba shetani anaweza akaleta maradhi kama ya kikawaida tu kama hospitalini.
Ndio.
Na kuna kina dada wengine wanajifikiri kwamba ni wao kweli ndivyo utashi wao. Kumbe ni utashi wa kijini. Mwanamke mmoja utania Morogoro akwambia Mwaipopo Mwaipopo, mimi sina mpango wa kuolewa. Haki ya Mungu. Sasa mimi sina mpango wa kuolewa, niolewe ya nini?
Wakati ndoa ni nusra.
Yaani kwambia aolewe ya nini? Anifanye yani kamuuliza mama, huna akili kuliko hata Mungu na mitume. Kwa sababu hata mitume walikuwa na matamanio walioa. Na kuna wanawake wacha Mungu kabisa kama mamake Yesu. Alikuwa ameposwa na Yusufu kwa mujibu wa Biblia, hata Qur'ani inakubali na aliwahi kuolewa. Sasa na miongoni mwa wanawake wa peponi siku ya kiyama ni mama yake Yesu. Sasa kama mama yake Yesu alikuwa na hisia ya tendo la ndoa, wewe mwanamke wa kawaida tu kwangu pakavutia mchuzi unasema utaki kuolewa. Wewe ujueni kwamba una kasoro?
Kwa kweli.
Echa.
Hiyo tabu hiyo.
Kwa hiyo kina mama wengi, watu wengi tunapoteza maisha kutokana na misingi ya kishetani.
Unaweza ukawa unaishi una mapesa mengi, lakini huna amani na ile pesa yako wala mali zako.
Ndio.
Ukiingia ndani ya nyumba yako tu moyo unakwenda mbio. Yaani ukisemeshwa na mke wako wewe mkali umekuwa mbogo, ukisemeshwa na mtoto kofi, yani kunakuwa tafulani. Ukitoka ukienda kijiweni unajisikia amani, raha, mstarehe.
Hasira kila unapoingia nyumbani.
Yes. Kwa hiyo maradhi ya kijini.
Maradhi hayo. Ndio.
Kwa hiyo niwaeleze tu kweli kwamba ndugu zanguni, ya kusema ni mengi, hiki ni chombo kikubwa sana. Hatuwezi kuleta maneno ya propaganda kwenye chombo kikubwa kama hiki. Ni chombo kinachoheshimika ndani ya nchi na nje ya nchi, duniani kote tunaonekana.
Sada.
Kwa sizana mimi ni kiongozi wa kiroho, ni shekhe, na kazi yangu ni kuamrisha mema, kukataza mabaya.
Mabaya, naam.
Sasa kama mimi ndio nitakuwa kinara wa kuamrisha mabaya, kuzuia mema, sidhani kama nitaupata huo ufalme wa Mungu nautaka. Kwa hiyo nikuombeni, mimi kama Sheikh Mwaipopo, namba zangu za simu zinapita hapo chini. Lakini niseme kwamba wale watu wanaosumbuliwa na tezi dume, watu wengi sana wanafikiri wanasema tezi dume tunazungumza vitu vya kujifurahisha.
Ndio.
Ndugu yangu, unapona.
Unapona kabisa.
Wewe sio wa kwanza wala wa pili, unapona. Tezi dume ni ugonjwa mbaya sana, lakini sio kansa. Kuna tezi dume za aina mbili. Kuna tezi dume ya kansa na isiyokuwa na kansa.
Ile inakuja na kansa.
Njoo ujaribu bahati yako kwa Mwenyezi Mungu. Nitakupa vitu ambavyo hata kama una mpira, wallahi ndani ya wiki mbili mimi natoa mpira na unatembea safi. Ukiwa nje ya nchi takutumia operation ya tezi dume brother, karibuni 1,500,000.
Ndio.
Na kama huna bima huwezi, na unaweza ukaenda mara tatu mpaka mara nne, inategemea anayekufanyia daktari operation. Kwa hiyo msipoteze muda, acheni kusuasua kuwa mnajifikiria kuja kutokuja, kuja kutokuja. Kata wewe mwachie maisha yako Mungu, sema ah, Bwana liwalo na liwe, hebu nikaombe mimi kwa Sheikh Mwaipopo.
Fi sabilillah. Naam.
Na kama una shetani wa kijini, hebu njoo. Kina dada wengi hamuolewi, jiulizeni kwa nini hamuolewi na nyie ni wazuri.
Ndoa zimekuwa ngumu.
Sasa jiulizeni, na maana wanaume tumekimbia, hatutaki kuoa.
Chupa.
Mbona wanaume wapo, vijana wadogo wapo, kwa nini hawakuoeni? Kwa mjifikirie sana, sio madhaifu ya kutaka nyinyi, hayo ni madhaifu ya kishetani, ya kijini. Sisemi kwa kuwatia hofu au kuwatisha au kuwashawishi. Hii ni huduma, tiba ni huduma. Sihitaji kukushawishi. Inatakiwa wewe mwenyewe na maamuzi tu kwamba hapana, wacha niende nikapate huduma hii.
Sawa.
Kwa hiyo mtu yoyote unayetembea na mpira, hebu njoo shekhe wangu, unaumia bure wakati uwezo wa kupona upo.
Upo.
Yes. Na mafuta yetu kama tulivyosema kuna grade 1, 2, 3. Hii ni Z grade 1. Njoo ni kujaribu uone uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namba zetu za Tigo ziko hapo chini zinapita. Namba zetu za Voda ziko hapo. Sheikh Mwaipopo, kila mmoja wenu ananijua. Nimefanya kazi ya Mwenyezi Mungu sana Afrika, duniani, Uarabuni. Kwa sina sababu ya kuja kufanya propaganda katika chombo cha habari. Kwa siku nyingine tutakayoweza kupata mwaliko tena hapa, nitakuja kuelezea athari ya kijicho. Kijicho kuna husda.
Kijicho, husda. Hiyo ni hasada sasa.
Hasadi hiyo shehe wangu. Kuna watu wana kijicho tu
Yaani mtu sio kwamba ni uchawi wala ushirikina.
na ni uchawi na ni ushirikina.
Na yaani kuna mtu anatumia ile kama ushirikina pia.
Na kwa sababu si kila shehe mchawi anaweza kuanga.
Okay.
Kwanza uchawi ni taaluma bwana. Watu wasifikiri uchawi ni elimu. Wewe unafikiri unatisha watu hapo na uchawi wa kununua nafikiri mchezo. Uchawi ni elimu. Wallahi shehe, ni elimu ya kishetani, uijue vizuri sana, ufundishwe na shetani na utii mamlaka, na ina masharti yake.
Ndio.
Na kuna watu wana sacrifice katika uchawi, yani watu wamebobea au watu wanao sacrifice mpaka wanafikia kuwa kama vile tuseme imefikia kama vile watu kila mtu Freemason akipata hela. Usifikiri Freemason ni mchezo wewe. Freemason ni vitu vya kishirikina vinataka uchawi. Wewe unafikiri watu wangepata hela ki Freemason, kila mtu angepata kwa njia ya sasa hivi. Freemason ni uchawi, ila watu wengine wana uchawi wa chuma ulete tu. Chuma ulete ni uchawi mdogo mdogo, huo mtu anamiliki kajini ka chuma ulete, ana kijini cha chuma ulete.
Huu mdogo mdogo.
Wallahi, jini wa chuma ulete shati mimi naweza nikawa naye au wewe au yoyote. Lakini mimi sina, na Mungu anilinde, bado huo ni uchawi tu. Unakuwa na jini wa chuma ulete brother. Ukiwa na jini wako wa chuma ulete, unakuwa na noti yako moja tu 10,000. Moja tu. Unakwenda dukani, duka lolote, naomba sukari, unasikia jioni saizi ameshauza sana huyo mtu. Kwenye drawer mkosi milioni 2 huko. Bwana nipe sukari au supermarket, unachukua sukari kilo 2 tu. Kilo 2 sukari labda ni shilingi 2000 5,000. Unatoa 10,000, baadaye kurejeshwa shilingi 5,000, yule mwenye supermarket anakupa 500,000. Unaweka mfukoni, unatoka kiulaini, unakwenda supermarket ya pili. Ukitembea supermarket 4 kwa siku na milioni 2.
Watu wanakuona wanashangaa, wewe unang'aa tu kila siku, suti kali, shati, tai, una gari. Huyu bwana anafanya kazi gani? Wengine yule usalama wa taifa. Kumbe wala sio usalama, yule nyoka wala sio nyoka, ni mchawi, una jini wako wa chuma ulete.
Serious.
Jini huyu hata mashambani watu wengi wanaye.
Yeah. Okay.
Sasa ukienda kwenye duka ambaye na yeye ameweka vitu vyake visomo pale, ukiingia tu anakuambia wewe bwana usilete mambo yako, takumbua. Toka bwana, toka dukani kwangu.
Do.
Unakuja toka bwana. Na kuna wazee wengine kazi yao kuomba hela tu. Wallahi bilahi. Unakwenda mwanangu, baba nisaidie baba 1000 tu. Ukiingiza ukitoa hela yote inaondoka. Ni uchawi.
Okay.
Wa chuma ulete.
Ustadh, tuambie tunapatikanaje, watu wakutafute kwa namba za simu tutajie.
Okay.
Alafu hiyo wiki ijayo pia tutakuja kuzungumza hii swala la chuma ulete peke yake.
Na.
Tuone na elimu yake inakaje kaje, lakini na tiba zake namna ambavyo zinapatikana kwa Sheikh Mwaipopo. Tuambie unapatikana kwa namba zipi, tutajie tu hapa alafu tumalize.
Okay. Namba zangu ni 0652. Hiyo ni Tigo 42 57 00.
Ndio.
Na Vodacom ni 0756 36 19 06. Namba zinapita hapo chini kidogo kidogo. Dua tunafanya pale Buguruni Sheli.
Buguruni Sheli.
Buguruni Sheli kila Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 5:30 tunafunga, tuko juu ya msikiti pale. Kwa Muislamu, Mkristo, mpagani yoyote, hiyo ni dua maalum.
Mashaallah.
Na kuna ibada Mtume anatutaka, hata Mungu ametutaka. Tunaweza tukashare hata na wasiokuwa Waislamu, hata na Wakristo. Mungu amethibiti kabisa, sio kila ibada unaweza kumwacha Mkristo. Kuna ibada Mungu anatutaka tushare na Wakristo. Ukitaka njoo nitakupa elimu. Na kuna ibada ambazo Mungu hahitaji tuchangamane na Wakristo. Mfano, Mkristo anasali kanisani, mimi msikitini. Ile ni ibada, tuwezi tukachanganyikana. Mfano, ibada ya chakula, mimi nimfukuze Mkristo?
Hapana.
Mfano, ibada mimi natibu watu, nimfukuze Mkristo?
Hapana.
Na hiyo ni ibada. Au na kuna ibada ambazo hata baba yako huwezi kushirikiana naye.
Ni huduma.
Unamwambia baba ondoka, hii ni ibada yangu mimi ya faragha. Mfano, unamwingilia mkeo, utamwambia baba njoo na ushiriki. Huwezi. Kwa kuna ibada Mungu ameweka hivyo. Kuna ibada ambazo ni lazima tushiriki na Wakristo na wapagani na watu wote. Na kuna ibada ambazo wewe peke yako faragha yako. Na kuna ibada ni ya wewe na Waislamu wenzio, na Wakristo watafanya na Wakristo wenzi wao.
Naam.
Ndivyo Mungu alifanya. Kwa hiyo watu wasikate tamaa, wanifuate watu wa nje, watanipigia, watanipata inshallah biidhnillah. Mimi nikushukuru binafsi, lakini shukuru Global, na kama sio Global nisingeonekana duniani. Niwashukuru sana watu Global Online TV.
Kabisa.
Niombe tu Global hii inshallah Mwenyezi Mungu aifanye iwe Deutsche Welle ya Afrika, iwe BBC ya duniani, iwe Al Jazeera ya ulimwengu mzima.
Naam. Amin. Amin.
Na inshallah kila aliyeingia Global Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, amuondolee maradhi na mitihani ya kidunia inshallah, na Mungu awape talent zaidi ili waweze kutangaza matatizo na madhara ya binadamu inshallah.
Amin ya Rabbil alamin. Amin. Amin, amin inshallah. Amin thumma amin. Amin thumma amin.
Na Mungu asituamshie fitna iliyolala na tujalie kutupa viongozi wema tena waadilifu.
Amin thumma amin. Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Mimi naitwa Malik Mansuri na kwaheri.
JKBRS ni kampuni pendwa Tanzania, inakuletea tiba asilia kutoka Tanzania. Mwenye ugonjwa sugu utatibiwa, hatuna janja janja, tupo Ubungo Plaza. Ulipo tupo, ulipo tutakufikia, ulipo tupo. Oh. Familia imekutenga, umekosa amani, njoo JKBRS, tumaini lako litarejea, amini. Njoo JKBRS.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0744 111 115 au 0676 352 352.